Ai, nianje wanjama wangu.
Ah, yeah, poa sana bro.
Hamuna form.
Hatuna form.
Ai, tuko formless.
Wacha niwaambie kitu. Mnajua maana wa Waluhya?
Unajua?
Inaonekana hamuna understanding, wacha niwaambie. Mnaona Waluhya? Waluhya ni watu wa maana sana hii dunia, msikuwe mnawadharau. Waluhya ndio walifanya mahindi ika gain value. Kugain value. Waluhya, kisiagi ya kwanza ilifunguliwa Western. Kisiagi kufunguliwa Western, mahindi zikaanza kusiagwa huko Western. Waluhya wakarudi wakaintroduce kupika ugali. Wakati walipika ugali, ugali ikakuwa na value, mahindi ikakuwa na value huko Western. Muna gain, msidharau hawa watu. Munasikia? Waluhya ni wa maana sana. Sasa nilikuwa nawaambia hivi, tuishi kukula ugali tukijua ni Waluhya. Ndio maana wanapenda kukula.
Na kwa nini ikaitwa
Bas, umeuliza swali mzuri. Unajua kwa nini iliitwa staple food?
Hata sijaijua.
Waluhya walikutwa wakikulia hiyo ugali kwa tembo. Ikaitwa staple food. Kuitwa staple food, ikakuwa staple food all over the world. Hadi Kenya tukaamua tuite staple food. Ndo maana ikaitwa mahindi. Si unaona unasikia mahindi nyingi inatokaga Western. Watu wakajifunza wakapanda mahindi, wakapanda mahindi. Na Wakikuyu wakakuja na Wairimu. Si munasikia kuna maharagwe inaitwa Wairimu? Ni Wairimu walipatikana amebeba hizo maharagwe zikaitwa Wairimu. Muna gain understanding? Ni hivyo wanjama wangu, twende hivi.